Tuende tukawapatie watu amani ya Kristo. Tuende tukawaunganishe watu. Tuende tukawaoneshe watu Mwenyezi Mungu. Tuende tukawafanyie watu kazi inayomtukuza Mwenyezi Mungu, ili kweli kazi ya mikono yetu Mwenyezi Mungu aithibitishe. Tuombee taifa letu, tujiombee sisi wenyewe, tuombee kubaki katika ukweli, tuombee wale walio kwenye madaraka na mahali pengine popote pale wawe na unyenyekevu, wawe na unyenyekevu, wasikilize wanachoambiwa, wakifanyie kazi, na si vitisho na mambo mengine ambayo hayafai yanayoendelea kuonekana katikati ya watu. Tuendelee kuombea viongozi wetu wa dini, waendelee kutokuwa na uoga, waendelee kuongea kwa ujasiri, waendelee kuwaambia watu ukweli, lakini basi mwishoni wakiamini kwamba wanafanya katika ukweli kwa ajili ya kuleta amani, na mwishoni tuweze kupata matumaini ya kweli. Neno lao liweze kuwa kweli ni mwali wa moto unaofanya tumaini la watu linawaka, uweze kuwa kweli ni mwali wa moto unaoleta matumaini kati ya watu, watu wanaohangaika, watu wanaoteseka, watu wanaotaka haki, watu wanaotaka maendeleo, watu wanaotaka umoja, watu wanaotaka hali njema mahali popote pale, watu wanaotaka kumuona Mwenyezi Mungu, tumaini lao waweze kuliona kupitia maneno mazuri, kupitia maongozi mazuri, kupitia mahubiri yao mazuri, lakini vile vile kupitia maisha yao na mifano yao iliyo mema. Tuombee sana viongozi wetu wa dini, tuombee sana wanaotuongoza katika neno la Mungu, lakini na sisi wenyewe tuendelee kuwa mashahidi wa imani katikati ya watu. Tumsifu Yesu Kristo.